Uliyemsulubisha kama hukumu wa watu wengi wasiochunguza neno, bali kwetu atakuwa ni rafiki tuliochunguza neno, bali kwetu atakuwa ni rafiki tuliochunguza neno.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Inasema 1 2 1 2 1 2. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Inasema 1 2. Kujaribu vipaza sauti, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. 1 2 1 2
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake.
1 2 1 2
Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika, Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika, Laiti ungejua muda umeyoyoma.
1 2 1 2
Umepoteza wakati.
1 2 1 2
Laiti ungejua muda umeyoyoma. Ungeacha ulegevu.
1 2 1 2 1 2. Sawa, inasema sawa sawa. 1 2.
Ni nani atakayefanya kazi hii? Ni nani atakayefanya kazi hii? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Umepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Ungeacha ulegevu. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika, Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika, Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Umepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika, Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika, Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Umepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma. Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tuliyaweka tayari. Twendeni tukavune,
Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana. Ametujalia tena siku ingine tumeweza kuiona, ambayo ni siku mpya, hatujawahi kuiona tena, na inatubidi tuweze kumshukuru na inatubidi tuweze kuliinua jina lake, maana sisi wanadamu tu viumbe ambao tumeumbwa kwa kusudi la kumwabudu Mungu, na tunapoishi duniani tunaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaishi kwa sababu ya nguvu zake. Hata uwe uko na nguvu kiasi gani, isipokuwa ni neema ya Mungu ambaye imekujalia, hauwezi wewe ukajiongezea chochote ndani ya maisha yako. Wewe ni kiumbe ambaye umeumbwa, na zaidi ya kuumbwa, wewe hauna mamlaka juu ya maisha yako. Maisha yako iko chini ya mamlaka ya mbinguni, na hakuna mamlaka ingine ambayo iko juu kushinda mamlaka ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunaposema tuheshimu mamlaka iliyo juu, hakuna mamlaka iliyo juu kuliko mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mamlaka ingine ambaye inaweza ikaongoza mamlaka ya Mungu. Mamlaka ya Mungu ndiyo inaongoza dunia mzima kwa ujumla. Basi sasa lazima kila wanadamu, wafalme, wakuu, wasomi, lazima waweze kunyenyekea miguuni pake Mwenyezi Mungu, maana wao hawana mamlaka yoyote juu ya maisha yao. Na ninataka niweze kushukuru Mwenyezi Mungu tena sana kwa sababu ameweza kutupea nafasi ili tuweze kusema neno lake tena siku nyingine jipya. Na kwa sababu hapa ni mahali ambapo kuna stage, ni mahali ambapo kuna watu wengi, wengine wanasafiri kwenda katika mashughuli mbalimbali, wengine wanaenda katika kuzika, wengine wanaenda katika hali ya kufariji, wengine wanaenda katika shughuli za hapa na pale. Nataka niweze kuwajulisha ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi, na mnapofanya yale ambayo mnakusudia muweze kumtangulisha Mungu, maana Mungu akiingilia kati katika shughuli zako, nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe utafaulu. Lakini utakapomwacha Mungu na utegemee akili zako, lazima utaumia baadaye, maana shughuli zote bila Mungu hazina kufanikiwa. Lakini utakapokuwa wewe umeamka unatafuta riziki, mtangulishe Mungu. Mungu yeye ndiye anayekupea riziki. Mungu mwenyewe ndiye anayekuruzuku. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anapokuruzuku unamshukuru, kwa sababu wewe anakupenda sana, anakulisha, anakuvika. Yote hayo ambayo unaona uko nayo si kwa sababu ya wewe kujitolea sana, bali ni kwa sababu ya neema zake Maulana amekuneemesha. Kwa hivyo karibuni tena sana tuweze kuingia katika mafundisho ya Biblia, katika mafundisho ya Biblia. Tulikuwa tumeagana na Waislamu tutaweza kujadili mada inayouliza kama Paulo ni mtume wa Mungu. Maana katika ulimwengu wa Kiislamu hawaamini Paulo ni mtume wa Mungu, wanasema ni mtume ambaye ni muongo. Kwa hivyo tungetaka tuweze kujadili ili tujue ni wakati gani ambapo watu walidanganywa ya kwamba Paulo sio mjumbe wa Mungu, baada ya Paulo kuingia katika nchi ya Arabuni akapiga injili ya Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya kiungu. Hiyo injili ndiyo iliweza kukatalika kule Warabuni, mpaka wa leo haijaweza kukubalika. Na kwa sababu haijakubalika, ndiyo maana wale ambao walidanganywa lazima tuweze kuwawekea mambo sawa ili waweze kukubali ujumbe ambaye Mungu alimkabidhi mtumishi Paulo. Paulo anapatikana ndani ya Biblia, anapatikana ndani ya Biblia na ameandika nyaraka nyingi, barua zake zimejaa Munyu, zimejaa kukulia munyu na kwa hivyo nafikiri tutaweza kujadili mambo kama hayo, na sio hayo tu ambayo tunajadili hapa. Tumejadili mambo mengi sana hapa, tumejadili mambo mengi sana na Biblia ikawa ndio inayetuongoza. Wamejulikana waongo na wakweli wanajulikana hadharani. Kwa hivyo tutamngojea mwalimu wa Kiislamu akifika, tutaweza kuingia kwenye mada hiyo, na kama hataingia bado tuko na ujumbe, tuko na ujumbe ambao tungetaka tuweze kuleta kwenu, maana sisi tumetumwa tu tuwafikishie, lakini hatutaweza kuwalazimisha mkubali ama mkatae. Hatutaweza kuwalazimisha, hiyo mamlaka hatuna. Kwa hivyo kazi yetu ni kufikisha, wewe ni kuamua ufuate ama ukatae, huo ni uamuzi wako. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba, alafu tuingie kwenye somo moja linalosema ulimwengu umedhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Ulimwengu umedhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Hiyo itakuwa ni fundisho ambalo tutaweza kulipeleka asubuhi ya leo, maana kama dunia hii haingekuwa na dhambi, dunia hii ingekuwa ni mahali pazuri pa kukaa. Lakini kwa sababu dunia hii kuna dhambi, dhambi imeleta shuki na fitina, imeharibu ulimwengu. Ndio naona wanadamu wanauana wao kwa wao, wanadamu wamejaa shuki wao kwa wao. Dunia imekuwa ni mahali pabaya. Wengine wanaumia hawana mavazi, wengine wanaumia hawana chakula, wengine wanalia kwa sababu wapendwa wao wamelazwa kwenye vitanda vya hospitali, wengine wanalia kwa sababu wapendwa wao wamekufa, wanagojea kuwazika, wanamwaga machozi ndani ya macho yao, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi ni kitu kibaya sana, maana dhambi imeharibu dunia hii. Kama dunia hii haingeingia dhambi, nataka niwaambie ingekuwa ni mahali panakaa paradiso, lakini dhambi iliharibu dunia hii. Imekuwa kama shimo ambao halina uzuri hata kidogo. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu tuangalie wanadamu ambao wanaishi duniani, ni nini kinaweza kuwasaidia ili wageuke wasiwe wenye kutenda dhambi. Tutaweza kuangalia, maana Biblia inatuelezea habari hizo, na ni lazima wanadamu waweze kufuata Biblia ili waweze kubadilika. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya afya, tunakushukuru kwa sababu ya uhai. Asante kwa sababu ya kutujalia kuona siku nyingine ili tuendelee kulisifu jina lako. Tunakuomba uanze pamoja nasi tunapoanza mkutano huu. Wasikilizaji wanaposikiliza maandiko, Bwana, tunaomba waweze kuelewa ili waweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Shetani na jamaa zake tunazikataa tukisema zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wote, wabarikie kazi ya mikono yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hivyo wapendwa, nataka niweze kuingia kwenye somo hili ambalo linazungumzia ulimwengu umedhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Ulimwengu umedhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Wakati ambapo dunia inapokuwa katika hali hii, hakuna wanyama ambao tunaweza tukawauliza. Wanyama hawajahusishwa ndani ya kile ambacho kinaendelea duniani. Hebu nisaidie kitabu cha Isaya 24 mstari wa 4 na 5. Wanadamu ndio wahusika wakubwa. Yale ambaye yamepata ulimwengu, wahusika wakubwa ni wanadamu. Wanyama hawajahusishwa ndani. Wale ambao wamesababisha dunia ikae vile ilivyo sasa ni wanadamu, wanadamu ambao wanaishi duniani. Soma andiko hilo, inasemaje?
Inasema dunia inaomboleza,
Hey. Dunia inaomboleza.
inazimia.
Sikiliza, Biblia inasema dunia inaomboleza, na dunia hii Inazimia. Tupe habari.
Ulimwengu unadhoofika,
Na ulimwengu unadhoofika, na ulimwengu unazimia.
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu ambao ni wakubwa wa dunia hii wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaokaa,
kwa watu wanaoikaa, kwa maana
kwa maana wameziasi sheria,
wanadamu wameasi sheria za Mungu.
wameibadili amri,
Wamebadilisha amri, wamebadilisha.
wamelivunja agano la milele.
Biblia inasema kwa maana dunia hii imenajisika. Wale ambaye ni wahusika ni wanadamu wanaokaa duniani, kwa sababu wameasi sheria, wamebadili amri na wamelivunja agano la milele. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Biblia imesema kile ambacho kimesababisha dunia ikae katika laana, maana dunia imelaaniwa. Imelaaniwa kwa sababu wanadamu wanaokaa dunia wameasi sheria, wameasi sheria, wamebadilisha amri na wamelivunja agano la milele. Hapo hapo katika hicho hicho kitabu cha Isaya, naomba unisaidie Isaya 24 mstari wa 19. Inasemaje?
24:19.
Hey.
Biblia inasema hivi katika aya yake ya 19, dunia kuvunjika inavunjika sana,
Hey. Dunia kuvunjika inavunjika sana,
dunia kupasuka imepasuka sana,
na dunia kupasuka imepasuka sana,
dunia kutikisika imetikisika sana,
na dunia imetikisika sana,
dunia inalewalewa kama mlevi,
na hii dunia inalewalewa kama mlevi,
nayo inawayawaya kama machala,
inawayawaya kama machela,
na mzigo wa dhambi zake
na mzigo wa dhambi zake utailemea.
utaulemea, nayo itaanguka,
Nayo dunia hii dunia itaanguka.
wala haitainuka tena.
Hiyo ni Biblia inasema maneno hayo ya kwamba hii dunia dhambi ambazo zinaendelea zimekuwa mzito, hata dunia yenyewe imeshindwa kubeba. Dunia yenyewe imeshindwa kubeba. Sasa inawayawaya kama mlevi, inawayawaya kama mashera, na mzigo wa dhambi zake utailemea na itaanguka na haitainuka tena. Kwa hivyo kama wewe unayenisikiliza, utafanyaje ili usije ukaanguka pamoja na dunia? Tunaposema dunia hii iko na kiongozi ambaye anaongoza dunia, hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Kuna Mungu wa dunia anayeongoza dunia hii ambaye ameisababisha iwe na dhambi kiasi ya kwamba imeshindwa kubeba. Tupe habari inasemaje?
Inasema ambao ndani yao
Ambao ndani yao
Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii.
atenani. Kumbe hapa duniani kuna Mungu wa dunia, kuna Mungu wa dunia. Mungu wa dunia amesababisha dunia kujaa dhambi, amesababisha dunia kujaa dhambi, tena dhambi kubwa na dhambi mzito ambazo zimesababisha dunia kuwayawaya, ambazo zimesababisha dunia iko karibu kuanguka na haitainuka tena. Hawa watu ambao wamejaa kwa hii stage, hii stage imejaa watu. Kwa mujibu wa Biblia inawazungumzia, inasema habari zao. Inasemaje? Warumi 3 mstari wa 23.
Inasema 3:23, kitabu ni cha Warumi, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Inasemaje? Inasemaje? Biblia inazungumzia hawa watu wote wako hapa kwa stage. Inazungumzia watu wote ambao wamejaa dunia. Inasema Watu wote wamefanya nini?
Wamefanya dhambi
Wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hapa hakuna mwanadamu anayetenda wema. Hawa wote unaona hawa wote unaona, Biblia inasema hawatendi mema, wametenda dhambi na wametumbukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa ni nani ambaye anatenda wema duniani? Ni nani ambaye amewahi kufanya mema 100% hapa duniani? Naomba unisaidie kitabu cha Yohana 10 mstari wa 14. Inasemaje? Ni nani ambaye amewahi kutenda mema hapa duniani? Kuna mmoja peke yake. Kuna one person amewahi kuja hapa duniani akakaa na akatenda mema peke yake. Hebu soma.
Inasema, mimi ndimi mchungaji mwema,
Inasemaje? Unaona, Yesu anatamka anasema, mimi ndiye mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Endelea.
nao walio wangu na wajua,
Nao walio wangu na wajua,
nao walio wangu wanijua mimi.
na wale ambao ni wa Yesu wanamjua. Yesu ni mchungaji mwema na walio wake wanamjua, na yeye anajua walio wake. Sasa wewe unataka kujiulizaje? Wewe unahesabiwa wapi? Wewe uko katika sehemu gani? Maana Yesu tu ndiye mchungaji mwema. Ameishi katika maisha matakatifu. Katika maisha yake yote ameishi maisha matakatifu. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa kwanza 2 mstari wa 22 hadi 23. Biblia inaelezea Yesu maisha yake ni matakatifu. Hakuna nabii, hakuna mtume amewahi ishi maisha matakatifu kama Yesu. Awe Isaya, awe Yeremia, awe Daudi, awe Muhammadi, wameishi maisha ya kukosea na kukosa kutenda mema, lakini Yesu ameishi katika maisha ya kutenda mema. Soma andiko.
Inasema, yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Ndiyo. Ehe. Yesu hakutenda dhambi. Yesu ameishi katika maisha matakatifu. Anaposema mimi ni mchungaji mwema ni kweli. Yesu anaposema mimi ndiye mchungaji mwema ni kweli kabisa, maana yeye ameishi maisha matakatifu. Yesu yeye, hakuna mwanadamu yeyote alisimama mbele ya Yesu akamwambia ana dhambi, hakuna. Wayahudi walijaribu wakashindwa, maana Yesu aliishi maisha matakatifu. Kwa hivyo tunaposema mchungaji mwema, hakuna mwingine, Yesu peke yake ndiye mchungaji mwema. Muhammadi hawezi kuwa mchungaji mwema, haiwezekani, maana yeye Muhammadi hajaishi maisha matakatifu, hajaishi maisha matakatifu. Amekosea katika maisha yake, katika miaka yake aliyoishi hapa duniani alikosea, hata kama aliomba msamaha alikosea. Daudi vile vile, Isaya vile vile, Yeremia vile vile, lakini Yesu ni mwanadamu wa kipekee. Yesu ni mwanadamu wa kipekee. Hakuna mwingine wa kufananishwa na Yesu kwa hii dunia. Hebu nisaidie Wafilipi 2 mstari wa 9. Na kwa sababu Yesu ni mwenye anakaa maisha ya kipekee, ndiyo Mungu anasema alimkirimia jina lipitalo kila jina. Soma andiko inasemaje?
Inasema, kwa hiyo tena
Kwa hiyo tena
Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu mwenyewe alimwadhimisha. Mungu mwenyewe alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile ambao linapita kila jina,
ili kwa jina la Yesu,
ili kwa jina la nani?
la Yesu,
Ili kwa jina la nani?
la Yesu kila goti lipigwe.
Kila nini? Unaona, kila goti lipigwe kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Hakuna mwanadamu atapiga magoti mbele ya Muhammad.
Hakuna mwanadamu atapiga magoti mbele ya Isaya. Hakuna mwanadamu atapiga magoti mbele ya Daudi. Lakini wanadamu wote watapiga magoti mbele za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kama unataka maisha mazuri, jaribu kutafuta namna utakavyofanana na Yesu. Ukitaka kuishi hii dunia vizuri na utakapokufa ufufuke katika sehemu nzuri, jaribu kujiuliza, nitafanyaje nifanane na Yesu? Kuna njia, labda wewe ndio hujui. Kuna njia mwanadamu anaweza fanyaje aweze kufanana na Yesu? Hiyo ndio swala ambao tutalijibu kwenye mada yetu ya leo. Hiyo ni swali ambayo nitakujibu, utafanyaje ufanane na Yesu? Kwa sababu wewe katika asili yako wewe ni mwanadamu mwenye kutenda dhambi. Hiyo ndio asili yako. Hebu nisaidie Warumi 3 mstari wa 12. Mwanadamu yoyote katika asili ni mwanadamu wa kutenda dhambi. Mwanadamu katika asili ni mwanadamu wa kutenda mabaya. Lakini mwanadamu huyu ambaye asili yake ni ya kutenda mabaya atageuzwaje afanane na Yesu ambaye ni mtenda mema? Ndiyo swali. Soma andiko.
Inasema wote wamepotoka,
Inasemaje? Wote wamepotoka.
wameoza wote pia,
Wanadamu wote wameoza.
hakuna mtenda mema,
Hakuna mwanadamu mtenda mema.
la hata mmoja.
La. Wacha nikwambie, hata wengine wanakuwa tu na kiherehere tu. Unaona mtu anataka kujifanya yeye ni mwema, lakini kwa dakika kidogo amechoka. Hey, unaweza kujifanya mwema, uchukue mtu ambaye ana matatizo ama ana shida, lakini hautamalizia, hautamaliza mkondo. Wewe utachoka katikati, maana wewe una pretend, unajifanya wewe si mwema, wewe unajipretend wewe. Na utakapofanya kujipretend, kuna siku tutakujua asili yako. Kuna siku ambaye tutakujua utajifanya wewe ni mzuri, lakini siku moja utajulikana wewe ni mtu mbaya, maana hiyo ndio asili yako, hautaweza kuificha. Mwanadamu ambaye ni mtenda mema atawezaje tena kubadilika awe mwanadamu ambaye ni mtenda mabaya atageukaje ili aweze kuwa mtenda mema? Hebu nisaidie kitabu kingine kinaitwa Mathayo 12:35. Yesu aliwamilika Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanajifanya ni wema, walikuwa wanajifanya ni wema, kumbe walikuwa wanafiki. Kumbe walikuwa wanafiki. Walikuwa wanajifanya wao ndio waongozi wa dini, walikuwa wanajifanya wao ndio wanajua katika mambo ya Mungu. Lakini Yesu alipoongea nao, sikiliza aliwaambiaje? Soma andiko.
12:35.
Ehe.
Mtu mwema katika akiba njema
Yesu alisema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya
na mtu mbaya katika akiba baya.
hutoa mabaya.
Kwa hivyo ina lazima ujiulize wewe akiba yako ni gani? Maana mtu mbaya katika akiba baya yeye hutoa mabaya. Mtu mwema katika akiba mema anatoa mema. Sasa wewe akiba yako ni gani? Kama akiba yako ni mabaya, tunatarajia mabaya kutoka kwako. Kama akiba yako ni mema, tunatarajia mema kutoka kwako. Na kama wewe akiba yako ni baya na utende mema, utakuwa wewe una pretend. Unajua, nafikiri kuna watu wanafikiria Mungu anashangaa wakati Al-Shabaab anachukua bunduki anaua watu. Mungu hastuki. Atastukaje wakati matunda ya mti mwenyewe ndio inazaa? Sasa atastukaje? Kama huyo Al-Shabaab katika akiba yake ni mabaya, hayo mabaya ndiyo atazaa. Kwa hivyo wakati anapoua ndio inaonekana huyu mtu asili yake ni gani.
Hauwezi wewe ukatenda mabaya wakati wewe ndani yako kuna akiba ya mema, utatenda mema. Wakati wewe ndani yako kuna akiba baya, tunatarajia wewe utoe mabaya, tunatarajia wewe utende mabaya. Sasa naomba unisaidie 12:34 kitabu cha Mathayo. Yesu aliwaambia Mafarisayo, enyi kizazi cha nyoka. Hebu soma andiko.
Inasema, enyi wazao wa nyoka,
Hey, enyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu
Maana kinywa cha mtu,
huyanena yajazayo moyo wake.
yaani kinywa yako kinaongeaga kile kimetoka kwa moyo. Ama unafikiria kinywa yako inaongeaga ile inatoka kwa mguu ama kwa mkono? Kinywa chako kinaongea yale yanatoka ndani ya moyo. Sasa wewe kama moyo wako umejaa mabaya, tutarajie kinywa yako iongee mazuri, yatoka wapi? Kama wewe moyo wako umejaa mema, tutarajie mabaya yatoke wapi wakati wewe ni mwema katika asili? Kwa hivyo kitu ambaye inahitajika ni mwanadamu ambaye ni mtenda mabaya ajiulize, huwa mtu anabadilika aje? Hiyo ndio swali. Na kwa sababu naona Musa amekuja, hiyo mada yetu tutaendelea nayo baadaye. Wacha tujaribu kuhubiria huyu Muislamu angalau hata kama atakataa, akatae kwa kutaka kwake, sisi tutakuwa tumenawa mikono, hakuna damu yao tutaulizwa. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa nini tuliamua kuwaingilia Waislamu. Hatujawaigilia kwa ubaya, tunawatafuta waje kwa Yesu, tunawatafuta. Maana tukiweka crusade hawakuji. Ama mmewahi kuona Waislamu kwa crusade? Hawakuji hawa. Lakini saa hii hata najua wanakaa kwa msikiti, wanajaribu kuamka kukaa, wanashindwa wakaeje, maana ile maneno inatoka kwa huu mkutano imewafuruhusha. Hata huyu Musa akiwa mmoja wao, usifikiria na lala. Hata hapa chini, mimi najua hapa kuna msikiti, hapa mbele kuna msikiti, Waislamu wengi wanapita hapa, si ati ya kwamba hawasikilizi. Hii injili inapenya ndani yao, hata kama wananyamaza, wananyamaza ikiwa ndani, wakiwa wamemeza. Sasa tunawaambia tapikeni, maana mshakunywa. Kwa hivyo sisi tumetumia njia hii ili hawa watu wakuje. Kama hatungesoma Qur'an hawangekuja, lakini tuliposoma Qur'an tunawachareji na Qur'ani, ndio naona wanakuja. Huyu Musa anatoka Sariga. Wewe imagine mtu atoke Sariga akuje mpaka hapa, unafikiri mchezo? Si mchezo, amejitoa. Lakini Musa nakuomba usije ukang'ang'ana pesa yako utumie, ati umefunga saumu, sijui unasali mara 5 kwa siku, tena uingie jehanamu. Hiyo itakuwa ni hasara sana. Na mimi nakuhakikishia katika Uislamu hakuna mtu anaweza toka kwa Uislamu aingie kwa paradiso ya Mungu. Nyote jehanamu inawakodolea macho. Labda utoke ndio uepukane na hiyo moto. Kaa hapo ugojee moto. Mada yenye tunajadili leo, tunajadili kuhusu Paulo. Kwa nini tumjadili Paulo? Kwa nini tusijadili Musa? Kwa nini tusijadili Daudi? Daudi hawa mabwana wanamkubali, Musa wanamkubali, Isaya wanamkubali, Ezekieli wanakubali, Yesu wanasema ni mtume wao, lakini ukiwaambia Paulo wanakuwa wazimu. Lakini mimi nasema kama Paulo amekufa na hafanyi hao watu walale, kama angekuwa hai, unataka kuniambia hangebatiza Muhammad? Paulo angebatiza Muhammad. Mimi nakwambia ukweli. Ni vile tu Paulo alienda Warabuni akapata hakuna Uislamu, Galatia 1:17. Paulo alikuwa ameenda Warabuni. Hata wachungaji ambaye tuko saa hii hatujafika Warabuni. Hakuna kidume mwenye kuhubiri injili ya Yesu kama Paulo, hakuna saa hii.
Inasema Galatia 1:17, Biblia inasema hivi,
Inasemaje? Anza kunihesabia dakika zangu 20.
wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Paulo anasema sikupanda kwenda Yerusalemu
kwa
Arabuni. Na Musa hiyo andiko ulitoa jana. Sijui ulikuwa unatoa jana kama Paulo alienda Warabuni kutabiri Muhammadi ama alikuwa ameenda kutabiri nini kule. Sasa nauliza Paulo, Paulo, ulipokuwa umeenda huko Warabuni, ulikuwa umeenda kufanya nini? 26:16 hadi 17 Matendo ya Mitume. Hakuenda kutabiri Muhammadi, alienda kuwafungua Waislamu kutoka kwa shetani waingie kwa Mungu. Si Waislamu, Waarabu. Siku hiyo Paulo akienda huko hakuna Muislamu alikuwa. Uislamu umeanza juzi na Muhammad.
Inasema 26:16 hadi 17 Matendo.
Inasemaje? Ndio.
Lakini inuka
Wewe Paulo inuka,
usimame kwa miguu yako,
usimame kwa miguu yako,
maana nimekutokea kwa sababu hii,
kwa maana nimekutokea kwa sababu hii.
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikuokoe na watu wako
Uwe mtumishi na shahidi. Twende. Ndio. Nikikuokoa na watu wako
na watu wa mataifa
na watu wa mataifa
ambao nakutuma kwao,
ambao nakutuma kwao. Sikiliza, hapo ndio utume wa Paulo unaanzia hapo. Ambao nakutuma kwao ufanye nini?
uwafumbue macho yao
Uwafumbue macho yao
na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani
na kuwageuza waachane na giza waende kwa nuru, waachane na nguvu za shetani.
na kumwelekea Mungu.
Mtu ambaye anatoa watu kwa shetani awapeleke kwa Mungu ni mtume wa uongo?
Hapana.
Mwenye anatoa watu kwa shetani akiwapeleka kwa Mungu. Tena mtu asimame hapa aseme Paulo mtume wa uongo, wewe huyo mtu atakuwa na matatizo. Huyo mtu atakuwa na matatizo hata ya kiufundi. Wakati anaposema ati Paulo si mtume, wakati anaambiwa wewe nimekutuma kwa sababu hii, uwaokoe watoke kwa giza waende kwa nuru, waachane na shetani waende kwa Mungu. Huyo ndio anaitwa Paulo. Lakini zamani alikuwa anaitwaje? Nisaidie, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9.
Inasema 13:9, lakini Sauli,
Inasemaje? Lakini Sauli
inasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
kumbe kuna wakati mmoja alikuwa anaitwaje?
Sauli
Akabadilishwa akaitwaje?
Paulo.
Unajua Waislamu badala waongelee Paulo wanaongeleaga Sauli. Sauli alikuwa mtenda mabaya, akabadilishwa akaitwa Paulo, akawa mhubiri. Wakati ule alikuwa anaitwa Sauli, kazi yake ilikuwa anafanya nani? Galatia 13:1.
Inasema hivi katika 13:1 kitabu ni cha Wagalatia.
Wakati alipokuwa anaitwa Sauli, kazi yake ilikuwa gani? Soma tusikie.
Kitabu ni cha Wagalatia.
Wagalatia 1:13.
Inasema hivi katika 1:13.
Wagalatia inasemaje?
Biblia inasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Maana mumesikia habari za mwenendo wangu
zamani katika dini ya Kiyahudi,
zamani. Katika dini gani?
ya Kiyahudi, ya Kiyahudi,
Sio dini ya Kikristo. Zamani katika dini gani?
ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi,
Kumbe wakati alipokuwa naitwa Sauli zamani akiwa katika dini ya Kiyahudi, kazi yake ilikuwa kuudhi nani?
Kanisa la Mungu.
Unaona? Kwa hivyo usije ukaongelea matendo ya Paulo zamani. Ndani ya Biblia kuna matendo mawili ya Paulo, ya zamani wakati hajaokolewa na wakati alipookolewa. Wakati alipookolewa alikuwa yeye ni mhubiri, alikuwa yeye ni nabii, alikuwa yeye ni mwalimu wa kufundisha watu maneno ya Mungu. Wakati alipokuwa anaitwa Sauli akiwa dini ya Kiyahudi, kazi yake ilikuwa ni kuudhi kanisa la Mungu.
Alikuwa anaudhi aje? Matendo ya Mitume 9 mstari wa 2.
9:2.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi:
Ndiyo.
akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake
Ehe. Ndiyo. Ehe. Waume kwa wake.
awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Kumbe yeye alikuwa anachukua watu ambao wanamfuata Yesu, waume kwa wanawake, anawakamata anawapeleka Yerusalemu kwa wakuu wa makuhani na wale ambao walikuwa wanamtuma, akiwa anafanya kazi ambayo sio ya Mungu wakati huo. Kwa hivyo Musa, usikatie hiyo, usikatie hiyo. Sije ukasema unajua alikufurisha, sijui alikufurisha nani. Ni kweli aliwakufurisha watu katika masinagogi wakati alikuwa anaitwa Sauli, lakini wakati ambapo alipoitwa na Yesu akawa nani? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 7.
Timotheo wa kwanza 2:7. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo 2:7
Inasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 7 inasemaje?
inasema, nami kwa ajili ya huo
Nami kwa ajili ya huo
naliwekwa niwe
akawekwa sasa awe nani?
mhubiri
Yaani Paulo akageuzwa, badala ya kuwaua watu wa Mungu akawekwa awe mhubiri, akawekwa awe na mtume.
na mtume. Nasema kweli kweli kweli,
Anasema nini? Anasema nini? Ya kwamba aligeuzwa akawa nani?
mhubiri na mtume.
Akawa mhubiri na mtume. Wakati Paulo alipokuwa mhubiri na mtume, akahubiri Injili. Alihubiri injili gani? Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Hiyo ndio imesababisha Waislamu kumchukia Paulo mpaka wa leo. 8:6 inasemaje?
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu
Nani? Paulo alihubiria Waislamu ya kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, na Waislamu hawataki Mungu aitwe baba, wakakosana na Paulo.
aliye Baba.
Wakati alipohubiri Mungu ni mmoja aliye baba, Waislamu wakasema pana, Mungu sio baba. Sasa mpaka wa leo mumejaza shuki, kwa maana Paulo anamhubiri Mungu mmoja aliye baba. Hiyo ndiyo shuki mahali ilitoka. Huyo Mungu aliye baba ambaye anakaa mbinguni alimfanyaje? Naomba unisaidie Matendo ya Mitume 22 mstari wa 13 na 14.
22:13, 14, kitabu ni cha Matendo.
Inasemaje?
Biblia inasema akanijia.
Inasemaje? Ya kuanzia 12.
12 inasema hivi: basi mtu mmoja Anania,
Mtu mmoja ambaye anaitwa Anania,
mteua kwa kuifuata sheria,
ambaye alikuwa ni mteua sana,
aliyeshuhudiwa wema
na alikuwa ameshuhudiwa wema.
na Wayahudi wote waliokaa huko,
Alikuwa ameshuhudiwa wema na Wayahudi wote,
akanijia akasimama karibu nami,
Akamuujia Paulo, akasimama karibu naye,
akaniambia, ndugu yangu Sauli,
akaniambia, ndugu yangu Sauli, aha,
uone. Nikamwambia macho yangu saa ile ile.
twende.
Inaendelea 14, akasema, Mungu wa baba zetu,
Akasemaje? Mungu wa baba zetu,
Mungu wa baba zetu
Mungu wa baba zetu
amekuchagua wewe, amekuchagua wewe
atemefanyaje? Kumbe Paulo alichaguliwa na nani?
na Mungu wa baba zetu
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye alimchagua nani?
wa Isaka, Yakobo, Sauli.
Mimi naomba nipate mtu ambaye anasema Paulo si mtume leo. Leo nimuone mtu anasema Paulo si mtume wa Mungu. Nijue mtu ambaye anapinga Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Paulo ni mtume wa Mungu. Sasa nataka niangalie maandiko yenye inathibitisha kabisa Paulo ni mtume. Galatia 1 mstari wa kwanza. Yaani Waislamu leo mimi nataka nionyeshe Waislamu ni makafiri kwa kukataa Paulo.
Galatia 1:7 inasema, Galatia 1:7,
Wagalatia 1 1.
1:1. Inasema Paulo mtume, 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 si mtume wa wanadamu,
Inasemaje? Paulo nani? Paulo nani? Tupe habari. Kumbe Paulo sio mtume wa nani?
wa wanadamu, wala hakutumwa na mwanadamu,
Wala Paulo hajatuma na mwanadamu kama Muhammad. Vile tuliona Muhammad alitumwa na Hadija na Waraka, yule ambaye ni mganga. Mwanajua Muhammad ametumwa na mganga anaitwa Waraka, alikuwa kipofu. Hiyo mganga ndiye alituma Muhammad. Paulo hajatumwa na mganga kama Muhammad. Paulo ametumwa na nani?
Bali na Yesu Kristo,
Bali yaani Paulo ametumwa na nani?
na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Maliza na Baba. Nani alimtuma Paulo?
Yesu Kristo na Mungu Baba.
Na nani? Uzuri wa Waislamu, Mungu wao si baba, mpaka wanamuogopa. Wakikojoa hawataki makojoo iwaguze. Huyo Mungu wao anawagojea kaburi awapige nyundo, hata wamejipaka mkojo. Huyo ni Mungu gani? Ati Mungu anakuambia usijipake mkojo, ati utapigwa kaburini. Yaani Uislamu ni matatizo bwana. Yaani kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari sariga. Ajali. Yaani Paulo ni mtume wa Mungu. Tito 1:1.
Kitabu ni cha Tito 1:1. Biblia inasema hivi, Tito 1:1.
Inasemaje? Tupe habari.
Paulo mtumwa wa Mungu
Paulo mtume wa Mungu
na mtume wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo,
na mtume wa nani? Kumbe Paulo ni mtume wa nani?
wa Yesu Kristo, Wa Mungu Baba.
Na wa nani mwingine? Basi hapo imesema Paulo mtume wa Mungu na wa Yesu Kristo. Yaani Biblia iko wazi, Paulo ni mtume, upende usipende, ulie ucheke, Paulo ni mtume. Hivi wanafunzi wa Yesu walijua Paulo ni mtume wa Mungu? Naomba unisaidie Petero wa pili 3 mstari wa 15.
Petero wa pili 3:15. Biblia inasema hivi, nyinyi wahesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo,
Inasemaje? Kuwa ni wokovu. Tupe habari. Kama na vile ndugu yetu ate nani? Ndugu yetu. Yaani Paulo ni ndugu ya mitume wa Yesu. Ndugu yetu nani?
Mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hikma aliyopewa, vile vile kama katika
Aha. Maliza. Katika
nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo katika nyaraka hizo, kama mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa kama vile wanavyopotofya na maandiko mengine.
maliza, mpe twende, maliza. Watu wasio na elimu, wasio imara, kama kumbe Paulo ana hekima ya hali ya juu, ameandika nyaraka zake kwa hekima yaliyopewa na Mungu. Watu ambaye ni wajinga hawezi kuelewa. Sawa?
Ndiyo.
Korani 2:104. Waislamu ni wajinga ama si wajinga?
2:104.
Watu wajinga hawawezi elewa nyaraka za Paulo. Kwa hivyo mimi natarajia hapa Musa akija asielewe nyaraka za Paulo. Kwa nini? Korani 2:104. Piga fafanuzi yake.
Inasema hivi katika 2:104 Qur'ani.
Fafanuzi yake.
Inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume, Waislamu, Waislamu, Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume
Hapa imeitwa nani? Ate nani? Ate nani? Twende. Walikuwa wakimwambia Muhammadi,
raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
yaani kama anavyo maliza.
Kwani
Rudia tena. Rudia tena.
sisi ni wajinga, wajinga.
Waislamu, kumbe Waislamu ni na wajinga wataelewa nyaraka za Paulo?
Hapana.
Haiwezekani. Kwa hivyo Musa, mimi nakojea ukose kuelewa vitabu ya Paulo, maana ukiwa Muislamu wewe ni mjinga. Lakini ukiwa Mkristo, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
5:20
Kama unataka kuelewa nyaraka za Paulo lazima ufanye hivi. Tupe habari.
Inasema hivi katika nyaraka ya kwanza ya Yohana 5:20. Biblia inasema nasi twajua
Inasemaje?
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu
Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili.
naye, kumbe sisi tumepewa nini?
Akili
Kwa sababu tunajua mwana wa Mungu amefanyaje.
amekwisha kuja, tuko na akili.
Kwa hivyo tuko na nini? Kwa hivyo Musa, ukitaka uwe na akili, kubali Yesu ni mwana wa Mungu upate akili. Ukikaa kwa Uislamu mjinga tu. Sio mimi, ni maandiko. Sasa tuingie kwa Qur'ani. Kwa Qur'ani sasa, dakika 5 zimebaki. Hivi huyu Musa anaweza kusimama hapa aongelee manabii wa Mungu kweli? Qur'ani 40:78. Wewe ufai, una elimu hiyo? Hauna elimu hiyo. Wale ambao wana elimu hiyo ni Wakristo peke yao. Hakuna Muislamu ana elimu ya kuongelea manabii wa Mungu. Soma hiyo
40:78.
Qur'ani.
Qur'ani inasema hivi katika 40:78, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Inasemaje? Qur'ani, na kwa yakini tulituma mitume kabla yako Muhammad.
wengine katika hao tumekusumulia majina yao
Kumbe kuna wengine ambaye Muhammad ameambiwa majina yao na habari zao.
na habari zao, na wengine hatukukusumulia
Kumbe kuna wengine ambaye Muhammad hakuambiwa majina yao.
majina yao.
Kumbe Waislamu kuna manabii wa Mungu ambaye hawajui majina na kuna wengine wanajua.
Majina wanajua.
Sasa utasimamaje hapo waze kusema Paulo ni mtume wakati hujui majina ya manabii wa Mungu? Utasemaje? Ukikataa Paulo utakuwa nani? Qur'ani 4:151 utakuwa kafiri.
451 inasema hivi katika 451 Qur'ani
Inasemaje? Na nataka uniwekee Qur'ani hapo inaitwa Ibn Kathir. Leo nimtolee Paulo ndani ya Ibn Kathir.
niko nayo, ndio hao ndio
Uko nayo eh? Haya, tupe habari. Hao ndio. Hebu anzia 150.
150 nasema hakika wale wanaokanusha Mwenyezi Mungu
Hakika wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na wanakataa manabii wake
na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, kwa kusemaje?
kwa kusema wengine tunawaamini
Wanasema wengine tunawaamini.
na wengine tunawakataa,
Unaona, kama Musa anasema namkataa Musa, sitaki Paulo. Endelea.
na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Maliza. Hiyo ya Kiislamu kaswa wale ya kikafiri. Hao wenye wanakataa mitume wa Mungu, hao wanakataa mitume wa Mungu,
Hao ndiyo makafiri kweli, makafiri kweli.
wao ndio nini? Wacha nimuulize Ala, Paulo ni mtume wako? Kama Paulo ni mtume wako, Musa amkatae, tutajua Musa ndiye kafiri kweli. Ibn Kathir. Ibn Kathir 36:14.
36:14.
Tunataka tuulize Ibn Kathir, Qur'ani ambayo inakubalika kabisa inamtaja Paulo ama haimtaji? Kwanza nisomee tusikie kwanza.
Niende direct kwa point mwalimu.
Enda kwenye direct kwenye point.
Inasema ismu thalithu, jina ya watatu.
Inasemaje? Jina ya watu watatu waliotumwa Antiokia.
Tunaanza kwanza na kana ismu rasulina, jina ya mitume wale.
Jina ya mitume wale
Ilikuwa hii ismu thalithu, jina ya mtume wa tatu Paulus.
ilikuwa hii. Ate nani?
Paulus.
Kumbe mtume watatu anaitwaje?
Paulus.
Ana habari nani?
Paulo.
Kumbe Paulo ni mtume wa nani?
Mwalimu inaendelea kusema walqarya na mji Antiokia.
Walitumwa kwa mji gani?
Antiokia.
Walitumwa kwa mji gani?
Antiokia.
Na Paulo alikuwa maliza.
Inamalizia kusema innahum, hakika wale mitume kanu rasulul masihi, walikuwa mitume wa Yesu, mitume wa Yesu.
Hakika wale mitume ni nani? Kumbe walikuwa nani? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kumbe Qur'ani imekubali kuna mitume wa Yesu walitumwa wapi?
Antiokia.
Na Paulo alikuwa wapi?
Antiokia.
Nipe 22:11 11:22, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
21:12, kitabu ni cha Matendo.
Niko na dakika 2. Yaani Musa, leo nitajua ukafiri wako. Ukisimama hapa useme Ibn Kathiri Amekataa, amedanganya. Tujue ukafiri wako. Yaani leo mimi na ninaomba usiongee mambo mengi ukija hapa. Uje kwa hiyo Ibn Kathiri imetaja Paulo ni mtume aliyetumwa Antiokia, uje useme ni uongo.
22
11:22.
11:22 kitabu ni cha Matendo.
Tupe habari.
Biblia inasema hivi katika aya ya 20, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa
Inasemaje? Habari hizo, habari zikafika masikioni mwa kanisa.
lililokuwa katika Yerusalemu, wakatuma
Maliza. Wakatuma nani?
Barnaba aende hata
Tupe habari. Aende mpaka wapi?
Antiokia.
Tupe habari.
Walipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu, na imani ya watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Walipokwisha kufika, twende, maliza, twende.
Kisha akatoka akaenda Tarso,
Alitoka akaenda Tarso,
akamtafuta Sauli,
akamtafuta nani? Sauli ni nani? Akamtafuta nani?
Paulo.
Maliza.
Hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Walipomuona Paulo, hata Paulo akapelekwa wapi? Na Korani imekubali Paulo alitumwa wapi?
Antiokia
Ambaye ni nabii wa nani?
wa Yesu Kristo.
Musa, dakika 20 hapa. Dakika 20.
Aya, msomaji upo?
Niko
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman tasliman kathira, ma ba'd. Baada hayo na wasalimu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na vile vile wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, Bwana asifiwe. Hasifiwe Bwana, hasifiwe. Yule ambaye anasifiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu Bwana mwenyewe anasifiwa, hasifiwe. Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kusifiwa. Kwa hivyo salamu ni hiyo hiyo ya Uislamu, amani ya Mwenyezi Mungu vile vile juu yenu. Na mada ambayo tunayo ni kwamba je, yani Paulo ni mtume, hivyo tu, full stop. Amesoma aya kwenye Ibn Kathir kwamba nabii katika nafikiri sura ya 36 suratul Yasin kama sikosei, kwenye aya ya 13 huko hadi 16 kama sikosei, kwamba nabii Paulo, yani Paulo ametajwa katika Qur'an, tafsiri ya Ibn Kathir kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Si jambo la ajabu bwana Mwalimu Ndacha Mkristo. Nabii Paulo katajwa katika Qur'ani kwamba yeye ni mtume. Yaani alikuja kufundisha nini? Yaani akiwa ni mtume. Msomaji wangu, msomaji, Biblia ya Iplimanto si kama iko hapo 11:25 Matendo Mitume.
Imprimanto
Imprimanto, yani ile Biblia yenye rangi ya hudhurungi, yani Biblia ambayo inatambaa sana katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, labda haiko karibu, lakini kwa vile haiko karibu itabidi mimi nianze mada yangu na aya jambo alilotangulia kusema, usiwe sema hivyo mbele ya Waislamu. Unaona ndio yule ndugu yangu Muislamu anapita pita kale pale akiwa na kanzu yake nyeupe. Usiwe usema mambo kama yale ati hakuna Muislamu ataingia peponi. Kabla sijamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha nimuulize Bwana Yesu. Yesu, wewe kweli unaingiza watu peponi ama vipi? Luka 23:42. Soma msomaji.
23:42, kitabu ni cha Luka. Biblia inasema hivi katika 42
Inasemaje msomaji wangu?
Kisha akasema, Yesu,
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
ndiyo.
Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Safi. Ndiyo, leo hivi utakuwa nami peponi. Na ni Waislamu ndio wanatangaza kwenda peponi. Wakristo huyu Mkristo hawatangazi watu kwenda peponi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na Qur'ani vipi? Sura 40 aya yake 40 nasemaje msomaji? Qur'ani sura 40 ndiyo soma.
40:40 inasema hivi,
Nataka nikuhakikishia kwenye Qur'ani. Sasa tena tutaingia peponi sisi na wake zetu. Kwanza wewe uko na mke mmoja peke yake. Sisi, mimi niko na wake wawili. Tutaingia peponi sisi na wake zetu. Soma msomaji.
40:40 Qur'ani. Qur'ani inasema hivi,
Kwanza alifanya makosa kuoa Yesu. Kwanza alikuwa bachelor. Hiyo kwanza utaulizwa, utajibiwa na mwenye na Yesu. Sifanya msomaji, soma.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa sana huo uovu wake, afanyaye mema
Afanyaye baya. Ndiyo. Ndiyo.
samahani 1 2 afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa sana huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Safi. Ndiyo. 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 Naye ni Muislamu. Naam. Watu hao Waislamu wataingia peponi, na Waislamu wataingia peponi wakiwa na wake zao. Mwenyezi Mungu amesema katika sura 43 Qur'ani, fungua hapo. Sura 43 68. Betri ni tabu.
Inasema 43
68. Ndacha kwanza taki kwenda peponi. Peponi kuna mazuri. Wewe tangaza mambo ya peponi. Wewe umejaliwa kuelewa Uislamu kupitia Qur'an, lakini unaelewa kinyume kinyume.
43 inasema hivi katika 43:68 kitabu ni cha Qur'ani.
68 Qur'an inasemaje? Ndio. Inasemaje msomaji?
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika, wala naam,
wala hamtahuzunika, wala waja wangu ambao walioziamini aya zetu
wale waja wangu ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini
ingieni bustanini
peponi nyinyi na wake zenu.
peponi nyinyi na wake zenu, yani mke zaidi ya moja. Ndacha bana naishikilia mke moja tu, lakini haina shida. Wacha sasa tuingilie jambo la mwisho lililosema ati Waislamu ni wajinga. Waislamu si wajinga, hukuelewa Qur'ani. Qur'ani utaelewaje na hata hujui kuingia msalani bwana? Qur'ani huelewi. Msomaji wangu, Methali 9:1 teremka mpaka 6. Wakristo ni wajinga. Soma msomaji. Hawa Wakristo ambao wananiangalia hapa, nyinyi ni wajinga. Soma Methali 9:1 hadi 6, teremka chini.
Methali 9:1. Inasema hivi, hikma
Inasemaje msomaji? Hekima
ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake,
ndiyo, ndiyo, amechinja nyama zake,
amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga
amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, ametuma wajakazi wake. Ndiyo, safi. Kila aliye mjinga
na aingie humo tena.
na aingie humo tena. Wana watu gani wanafanya wanakula kunywa divai? Si hawa watu wa Kristo. Nyinyi ni Wakristo, ni wajinga. Biblia imethibitisha. Mada yetu, je, Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hiyo ndiyo mada ambayo imetuleta hapa. Je, huyo Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli? Manake yani mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu tunawajua. Waya, hebu Yesu, hebu nitajie mitume wako tuone kama Paulo yumo, kama hayumo ni bandia. Mathayo 10 mstari wa 2 nasemaje msomaji?
12
Kama Paulo hayumo ni bandia, huyo nabii bandia. Soma.
inasema hivi katika 12 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Soma.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya: Wa kwanza Simoni aliye Petro, na Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndio. Lakini ndiyo, ndiyo, wa Zebedayo, ndiyo, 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 na Mathayo na mtoza ushuru, ndiyo, na Tadayo, ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo Paulo amemiss, Paulo is missing. Na jina Paulo, wacha niwafahamishe Wakristo, Paulo katika Kiswahili, Kiingereza ni Paul. Paul manake Paul. Paul. P inamaanisha preaching, A manake against, U manake universal, L manake law. Yaani mwenye kufundisha kinyume cha mafundisho, yaani mwenye kufundisha kinyume cha sheria ya Mwenyezi Mungu anaitwa Paul, Paul, Paul. Kwa nini? Matendo ya Mitume 26 mstari wa 9, soma.
26:9 inasema hivi katika 26:9.
Inasemaje msomaji? Inasemaje msomaji wangu? Mwalimu wangu, soma.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Inasema hivi, kweli
Ndio. Kweli mimi huyu Paulo,
mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingana na jina la Yesu Mnazareti.
ndio, mambo mengi yaliyopingamana na Yesu Mnazareti. Miongoni mwa mambo ambayo Yesu alifundisha na yanakinzana na maneno ya Paulo ni yapi? Mathayo 10:9. Soma msomaji.
10:9 inasema hivi katika 10:9 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje msomaji wangu? Safiri hapo. Inasemaje?
Biblia inasema hivi, msichukue dhahabu wala fedha
Ndio. Msichukue dhahabu wala pesa
wala mapasa wala mishipini mwenu wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo.
wala mapesa wala mshipini mwenu wala mkoba. Ehe. Ndiyo. Naam. Nyamazi hapo. Yesu akakataza watu kufanya biashara kama hiyo. Toa ndugu, toa dada, Mungu atakuongezea. Yaani maneno kama hayo ni maneno ambayo tunajua nani amefundisha. Wakorintho wa kwanza 9:14. Hebu tuone vile Paulo anafundisha hivyo kinyume cha Bwana Yesu. Soma.
9:14
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians.
Inasema hivi, katika na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Nasemaje msomaji? Ndiyo. Unaona ni tofauti na maneno ya Yesu. Yaani kinyume Paulo mafundisho yake yalikuwa ni kinyume. Matendo ya Mitume, yani turudi nyuma kidogo, 21 26 7. Soma msomaji.
21:6-7
21 26 27 mtawalia. Soma.
inasema hivi, ndipo Paulo akawatwaa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku za utakaso, hata sadaka iliyotolewa kwa ajili ya kila umoja wao.
Inasemaje msomaji? Ndio. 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 Naam. Basi 27 28 hiyo maliza.
Basi zile siku saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamuona ndani ya hekalu,
Basi ndio. Ndio. Wakamwona Paulo ndani ya hekalu.
wakawataharakisha watu wote, wakamkamata,
Ndio. Wakamkamata kwanza Paulo huyo wa Mayahudi.
wakapiga kelele na kusema,
Wakapiga kelele wakisemaje msomaji?
enyi wanaume wa Israeli,
Enyi wanaume wa Israeli,
tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu.
huyu ndiye mtu yule, huyu ndiye mtu yule afundishaye watu kinyume cha taifa letu. Yaani Paulo anafundisha kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu vipi? Wagalatia 5:2. Soma msomaji.
Wagalatia 5:2.
Inasemaje msomaji?
Biblia inasema hivi katika 5:2 kitabu ni cha Wagalatia.
Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema, tazama mimi Paulo nawaambia
Msomaji ndio. Lakini tazama mimi Paulo nawaambia vipi?
nyinyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
Mkitahiriwa. Lakini mwalimu Ndacha ametahiri. Kwa hiyo Kristo hana faida kwa Ndacha. Wakristo wale ambao wanatahiri, Mkristo gani hajatahiri hapa? Ni mkono juu.
Mkristo yeyote ambaye hajatahiri ainue mikono yake juu. Ukitahiri Kristo hana faida kwako, useless. Wewe ni useless. Kuwa Muislamu, Waislamu ndio wanatahiri kwa sababu wanafuata mila ya nani? Qur'ani sura 2 130. Soma msomaji.
Sura ya pili
130.
inasema hivi,
Wakristo wameshindwa kuinua mikono yao juu, kumbe hawa wametahiri na wako kinyume. Paulo anasema mkitahiri Kristo hana faida kwenu. Soma msomaji. 2:130 Qur'ani tukufu.
2:130
Suratul Bakara. Inasemaje?
inasema, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Inasemaje? Na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
isipokuwa yule mtu anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Na kwa yakini ndiyo. Hebu tuone. Paulo anasema watu wasitahiri. Je, Ibrahimu akafanya tohara kwa watoto wake ama vipi? Mwanzo 21 mstari wa 4, soma msomaji. Mwanzo 21:4, soma msomaji.
Inasema
Alafu tuangalie kama Yesu pia alitahiri. Soma.
21:4, Ibrahim akamtahiri
Inasemaje msomaji? Ibrahimu kwanza, tohara ama kutahiri ni amri ya Mwenyezi Mungu. Soma msomaji.
Isaka mwanawe
Kwanza Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe
alipokuwa mwenye siku 8.
alipokuwa mwenye siku 8. Je, Yesu vile vile kafanya ama kufanya? Kitabu cha Luka 2:21. Bwana Ndacha, kupambana na Musa kutoka Salgaa ni sawa na kupambana na askari wa GSU pale Kobil. Ukienda Molo utaweza kweli kupambana na askari wa GSU?
2:21,
General Service Unit, tutaweza? Soma msomaji.
hata zilipotimia siku 8
Hata lilipotimia siku 8 za kumtahiri
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
akaitwa jina lake Yesu. Sasa Yesu vile vile akatahiri. Huyu Paulo ni mnafiki. Kwa nini? Msomaji, muda wangu naambiwa kwamba ni dakika ngapi? Naambiwa kwamba ni dakika 2, dakika 4. Maneno yote Paulo yasema ndani ya nyaraka zake ni agano la binadamu. Wagalatia 3:15. Soma.
Galatia 3:15 inasema hivi, katika 3:15 kitabu ni cha Wagalatia.
Inasemaje? Na nitathibitishia Wakristo kwamba Paulo ni mpuzi, ni mpuzi, haifai kuaminiwa. Soma msomaji.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Na nena kwa jinsi ya kibinadamu,
lijapokuwa ni agano la mwanadamu,
lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye
Hakuna mtu alibatilisha, yani wala kuliongea.
wala kuliongeza neno.
Maneno ya Paulo ni agano la binadamu. Kwa nini? Kitabu ni cha Filemoni 1:19. Philemon chapter 1 verse 19. Soma.
Filemoni 1.
19. Kupambana na Muislamu Musa wa Salgaa ni sawa na kupambana na askari wa GSU. Utaweza? Soma msomaji, soma.
Haya, nimefika mahali hapo,
Filemoni 1:19. Philemon chapter 1 verse 19 inasemaje? Ukikosa hiyo, ukikosa kwa sababu labda ni andiko la umepata.
nimepata Filemoni 1
19 inasemaje?
inasema katika 1:19 inasema hivi, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Inasemaje? Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Yeye atalipa. Maliza.
nitalipa,
Yeye mwenyewe atalipa.
Je, Mungu anasemaje kwa wale ambao wanaoandika vitabu kwa mikono yao? Kitabu ni cha Qur'ani, Suratul Bakara 79, sura 2 aya 79 inasemaje Qur'ani?
2:79,
Kitabu ambacho ni cha mwisho, soma soma.
sura ya ng'ombe.
Sura ya ng'ombe, Bakara manake ni ng'ombe. Si safi msomaji, wewe ulipitia madrasa.
Basi adhabu kali itawathibitikia
Sawa sawa. Yaani adhabu kali zitawadhibitikia
wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
wale ambao wanaoandika vitabu kwa mikono yao kama Paulo.
Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema, kisha wakisema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Paulo alikuwa mnafiki. Kwa nini? Matendo Mitume 23:5-6. Andiko la mwisho, dakika zangu ni finyu.
Matendo ya Mitume
23:5-9.
23:59.
23:5-6.
23:56 inasema hivi katika 23:56 inasema Paulo akasema, sikuja sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kohani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Inasemaje chapter? Inasemaje mwalimu? Paulo akasema sikuja. Ndio.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Msadukayo na sehemu ya pili ni Mfarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Mafarisayo,
Ndio. Akisemaje? Ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo.
mimi ninahukumiwa kwa ajili ya kutumaini.
Tosha. Yesu amethibitisha yeye ni Farisayo mwana wa Farisayo. Yesu akasemaje kuhusu Mafarisayo? 16:6 Mathayo. Soma msomaji.
16:6, kitabu ni cha Mathayo, inasema hivi:
Ukikosa hiyo kwa 27:17, ukikosa hiyo 27:17 Mathayo.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo
Yesu akamwambia vipi? Angalieni msiende kwenye chachu za mjadharina zina chachu za Mafarisayo na Masadukayo.
na Masadukayo.
Dakika zangu zimekwisha, lakini nitarudi awamu ya pili. Yaani Paulo kwa inshallah.
Haya, kwa wale ambao wameingia sahihi, mada Paulo ni mtume wa Mungu ama si mtume wa Mungu? Tena nafikiri ya kwamba Musa anaweza hata kuchekesha mtu ambaye amejificha. Unajua kwa nini? Musa amethibitishia watu hapa kwa hii stage ya kwamba kwa mujibu wa Qur'ani ya Ibn Kathir, kweli Paulo ametumwa na Mungu, lakini akasema ametumwa na Mungu adanganya watu. Sasa kama utaibisha Mungu wako, umefanyaje hapa sasa? Unajua vitu zingine afadhali ukanyamaza, maana kuongea umekufuru. Maana tayari hoja Ibn Kathir imekulemea kuvunja. Sasa imebidi ukubali Paulo ni mtume, lakini sasa uanze kusema hakutahiri, oh ni Farisayo, oh sijui alifanyaje. Sasa kama ni mtume wako, kwa nini tena ukuje umwekelee imani yote umemwekelea hapa? Afadhali tungesema Qur'ani hiyo imedanganya. Sasa tungekusikia. Sasa mimi hata sikuona wewe, kaa tu hapo nikutengeneze. Ukaja ukasema hapana, Waislamu wataingia peponi, nyinyi wa Kristo hamtaenda peponi. Sasa hiyo pepo yenu ndio sisi hatuendi, lakini hiyo ya Yesu tutaenda. Hiyo yenu, hebu nipe raha za peponi. Huko peponi wanaenda, tupe raha yake. Ukurasa wa 52 anasemaje?
Inasema mtu atapewa
Huko peponi
nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji.
Kumbe watapewa nguvu za watu 100 kwa kuingilia, si ndio?
Ndiyo.
Haya, teremka chini.
Inaendelea kusema hivi, kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mme atamwingilia mke wake
Yaani huko Musa utaenda kuingilia mke wako
kama alivyokuwa akimwingilia.
Huku duniani,
Utakuwa unaingilia mke wako kama vile unamuingilia hapa duniani. Tuna habari?
lakini peponi ni kwa muda mrefu,
Kwa hivyo huko peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko mbinguni, huko ahera, huko peponi
ni miaka 80 ya huko akhera bila kufika kileleni.
bila kufika kileleni. Twende.
Imefahamika siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya huko duniani,
Kumbe siku moja ya huko peponi ni kama miaka 1000.
Miaka 1000 ya hapa duniani, kwa sababu ya huko duniani hiyo ni miaka
Twende. Amekuja kusema atabatizwa. Twende.
28,000, 28,000,
Miaka ngapi? Elfu ama milioni?
miaka milioni 28,
Yaani Musa ataenda kuingilia mke wake bila kufika kileleni miaka milioni ngapi?
28 80,000.
Peponi. Unaumwa nini? Kwani wewe ndaongelesha wewe? Kwani unaumwa? Peponi miaka hiyo yote unaingilia mke wako. Mwalimu wangu, nisaidie hiyo Qur'ani 47:15.
Niko
Tena huko ataenda kunywa pombe.
47
15.
inasema
Wale vitupu ndio wanaenda huko.
hivi katika 47:15 Qur'ani.
Inasemaje?
Nimefika mahali hapo mwalimu, inasema hivi:
Inasemaje?
mfano wa pepo walioahidiwa wateua wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Walio Waislamu aje nini ingine na nini ingine? Kumbe huko peponi kuna mito ya nini? Yaani mnaenda kuchota pombe huko na ni peponi. Kwa nini ikuwe ni huko peponi kuna pombe? Qurani 5:90.
5:90 inasema hivi katika 5:90 Qur'ani
Inasemaje? Kwa nini pepo ya Waislamu kuna ulevi?
inasema aya yake ya 90, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishairi ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na katika kazi ya shetani.
Na twende. Maliza. Ni Kumbe ulevi ni katika kazi ya nini?
Ya shetani.
Na pepo ya Uislamu kuna nini?
Ulevi Ya shetani.
Ambaye ni mali ya nani? Kumbe hiyo pepo ni ya Musa hiyo meza.
Ya shetani.
Akaja akasema hapana, unajua Wakristo ndio wajinga. Ile andiko ulitoa Methali 9 haijataja Wakristo. Imejenga hiyo nyumba, imejengwa wajinga waingie. Sasa wajinga ni akina nani? Korani 2:104.
204
Hiyo nyumba imejengwa wajinga waingie. Naomba ukija hapa utoe andiko iseme Wakristo ni wajinga. Usikuje kuongeza ongeza maneno yako kwa mdomo.
inasema
Ati ni Wakristo umekaa hapo ni wajinga. Andiko gani limetaja Wakristo? Mimi naambia Waislamu, Waislamu nyinyi ni wajinga. Sikiliza. Hapa imetaja nani? Hata nani?
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Kama kwani Waislamu. Kumbe Waislamu ni Korani imesema ama si Korani?
Wajinga. Qurani.
Ikataja jina ya kwamba ni Kuja utoe andiko wa Kristo wajinga, kuonyesha mvua ya makunguru.
Waislamu wajinga.
Akaja akasema hapana, Paulo si nabii ya kwamba amekataa watu wasitahiriwe. Hakuna mahali Paulo amekataa watu wasitahiriwe, hakuna andiko lolote. Hebu nipe Matendo 15:1. Wayahudi walikuwa wanahubiri kutahiriwa ndio kuokoka, lazima utahiriwe ndio uokoke. Sasa hiyo Paulo ndiye anadili nayo. Soma andiko.
Inasema
Hey. Wakashuka Wayahudi,
wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi okoka.
hey, hey, msipotahiriwa hey, Unaona, watu walikuwa wanahubiri lazima utahiriwe ndio uokoke. Paulo akasemaje? 7:19 wa Korintho wa kwanza.
7:19
Lakini kutahiriwa haiwezi kukuokoa. Nini inaokoa? Soma andiko.
Inasema hivi katika 7:19 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Maliza.
Biblia inasema
7:19.
kutahiriwa si kitu
Paulo anaambia watu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa si kitu.
na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Hautakuwa mwizi ati kwa sababu umetahiriwa umeokoka. Kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kuhifadhi amri za Mungu. Je, Paulo wewe ulitahiriwa? Filipi 3:5. Alafu nakuachia hapa hoja. Kuja utoe mahali Muhammad alitahiriwa. Muhammad hajawahi kutahiriwa, na kama alitahiriwa kuja utoe.
Wafilipi 3:1
Mimi natoa andiko Paulo alitahiriwa. Wewe kuja utoe andiko Muhammad alitahiriwa. Kunyesha mvua ya nyoni. Soma andiko.
inasema hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kwa
3:5 wa Filipi.
3:5 inasema hivi, na nitahiriwa siku ya 8.
Kumbe Paulo alifanyaje?
Alitahiriwa siku ya 8.
Kumbe Paulo alifanyaje?
Alitahiriwa siku ya 8.
Wewe Musa ukija hapa utupe andiko Muhammad alitahiriwa, na andiko linasema Waislamu watahiriwe. Hata inawezekana hata hujatahiriwa wewe. Na kama umetahiriwa, umetahiriwa kwa andiko gani? Kwa mujibu wa Qur'ani. Wacha kuniangalia, mimi sikukusilimisha. Akaja akasema hapana, Paulo ameandika kwa mikono yake. Ulikuwa unataka andike na mguu? Ama Qur'ani iliandikwa na mguu? Sasa akaja akatoa andiko lenye linahusu Qur'ani, akaongezea Paulo. Hebu nipe hiyo Qur'ani 3:78. Hiyo ni Qur'ani imeandikwa na mkono na wakaja kusema ni ya Mungu, kumbe si ya Mungu. Soma
578.
3:78.
378.
Hiyo andiko amelitoa saa hii.
Inasema hivi katika 378 Qur'ani.
Inasemaje?
Aya inasema hivi
Inasemaje?
ni 578 mwalimu.
Soma basi.
Inasema hivi katika 578 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema
Inasemaje? 5 kweli? Ai, ni 3 bana. Ama 378, kitu kama hiyo. Anakudanganya hapo ndio upoteze muda hapo.
378. Musa. Inasema hivi
Ama 173. 378. 178, kitu kama hiyo. Hatujapotea sana. Na kama tumepotea tutaitafuta baadaye. Usiwe na shida. Musa akaja akasema hapana, Paulo si mtume kwa sababu yeye amekuja akakufurisha watu. Nikakwambia katika 16:9 inaongelea akiwa Sauli. Na nikakwambia tutakuja usema. Yaani vile nilisema umekuja kufanya hivyo hivyo. Ongelea Paulo aliyebadilika. Wacha kuongelea wakati alipokuwa hajabadilika. Wakati alipokuwa hajabadilika, hiyo ndio ilikuwa anafanya hiyo kazi. Lakini kwa nini Waislamu wanamchukia Paulo? Galatia 4:16.
Galatia 4:16 nasema hivi katika Galatia 4:16.
Inasemaje?
Biblia inasema 4:16 kitabu ni cha Wagalatia.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi
Inasemaje? Je,
Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu naliwaambia yaliyo kweli?
nimekuwa adui yenu? Kumbe Paulo alikuwa adui ya Waislamu kwa kuambia iliyo.
Iliyo kweli.
Basi Galatia 1 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi Paulo
Atenani? Atenani?
mtume, si mtume wa wanadamu, wala hakutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Bali na nani? Kumbe Paulo alitumwa na nani?
Na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Na nani? Korani ilikubali.
Ilikubali.
Basi kuja upigane na Korani hapa Musa. Nimeenda dakika ngapi? Dakika 10. Wacha tusiende dakika 15, 10 10 ndio tuende kwa maswali ieleweke. Hizo dakika zingine za huko ni za maswali. Usikuje hapo useme 15 halafu uende.
Dakika 5 5 hapa za maswali zinaendelea. Kuja dakika 10 hapo. Hizo zingine zitakuwa kukuru kaka. Huko mwisho ndio kitaeleweka. Kula meno saa hii, wakati wa maswali tuone kama utakula meno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mdahalo unaendelea vizuri sana, yaani watu wanaelewa vizuri kabisa. Sasa hebu msomaji wangu, dakika 10 zimetosha. Mwalimu ambaye amenitangulia hapa amesema kwamba Paulo hajakataza watu yani kutotahiri. Na sisi Waislamu tohara ni jambo ambalo ni sunna ambayo ni karibu ni jambo ambalo ni sunna la ambayo ni karibu na fardhi. Ni jambo ambalo ni wajibu katika Uislamu. Ni sunna ambayo imetiliwa mkazo zaidi katika Uislamu. Hakuna Muislamu dunia nzima ambaye hajatahiri, kwa sababu Muislamu kwanza anaingia msalani na maji. Utaendaje msalani na maji kama hujatahiri? Muislamu anaenda msalani na maji kama vile Biblia inafundisha. Hiyo ni mada nyingine tukiweka hapa utaona Yesu amefundisha watu waende choo na maji. Haina shida. Sasa amesema kwamba Paulo hakukataza tohara. Wagalatia 2:7, soma msomaji. Na kama wewe mdacho umetairi, Paulo hana faida kwako bado. Soma 2:7 inasemaje?
Wagalatia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia 2:7.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 2:7. Inasema bali Wagalatia 2:7, bali kinyume cha hayo
Bali kinyume cha hayo, huyu ni Paulo.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro alivyotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro.
Ndio. Yeye aliyemwezesha, yaani injili ya Paulo ni injili kwa watu ambao hawajatahiriwa. Na wewe ndacha, wewe sikehe, wewe mtu umetahiri. Injili ya Paulo, Paulo si mtume wako. Kama umetahiri yafaa uwe Muislamu kwanza. Sasa tuangalie Paulo, kwa nini mimi nikiwa Musa namkataa Paulo? Kitabu cha Matendo Mitume 17:18 inasemaje msomaji?
17:18 inasema hivi katika 17:18 kitabu ni cha Matendo, na baadhi ya inasema na baadhi ya Waperakayo Wastoiko wenye ujuzi watakutana naye, wengine wakasema mpuuzi huyo
Inasemaje? Ndio. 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 Wastoriko, watu wenye ujuzi wakakutana na Paulo. Wengine wakasemaje? Huyu ni mpuzi.
anataka kusema nini? Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni,
Wengine walisemaje? Anaonekana kwamba anatangaza habari ya miungu migeni, kwa maana
kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu
alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo, lakini habari za Yesu na ufufuo alikuwa anahubiri kinyume.
na ufufuo.
Kwa nini? Warumi 9:5.
Warumi 9:5.
Alikuwa anahubiri habari za Yesu na ufufuo kinyume. 9:5 Warumi
Ina katika 9:5.
inasemaje?
9:5 kitabu ni cha Warumi, ambao mababu ni hao, na katika hao alitoka Kristo kwa ajinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ambao mababu ni wao, ndio safi Mungu.
Amina.
Yaani Paulo akaja akatangaza akahubiria watu kwamba Yesu ni Mungu na mwenye kuhimidiwa milele. Je, hii habari ni ukweli kulingana na manabii wa zamani? Danieli 2:23. Soma msomaji.
Danieli 2
23 inasemaje?
Siku hizi hadi unabii 2:23. Inasema hivi,
Mimi si nabii Bwana Paulo, mimi ni Musa kutoka Salega. Mimi si nabii. Danieli 2:23 inasemaje?
inasema katika 2:23.
Kitabu ni cha Danieli
Biblia inasema katika inasema hivi, na kushukuru
inasemaje? Ndio. Na Danieli anasema namshukuru, ndio.
na kuhimidi
Namhimidi nani?
Ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hikma na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka.
Ewe Mungu wa baba zake. Ndio. Ndio. Ndio.
1 2.
Mbona Muislamu akirudi Mike kupotea? Kwa sababu Muislamu ana hoja kali kwa Mkristo. Labda ndio sababu. Yaani akishika tu mic Mara stima kalas. Tabu hii. Si Muslimu bwana hii. Yaani Muislamu angeshika tu mic, yaani stima kalas, tabu hii.
1 2 1 2.
Basi Paulo akakataza watu kutahiri. Ni ukweli ama si kweli? Matendo 21 20 21. Soma.
Matendo
21 20 21.
21:20-21.
Inasemaje?
Inasema hivi,
Inasemaje?
nao waliposikia wakamtukuza Mungu,
Nao ndio kwanza watu walipomsikia Paulo wakamtukuza kwanza Mungu.
wakamwambia, ndugu yetu, tunaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, na wote wana wivu sana kwa ajili ya Taurati.
Wakamwambia Paulo, vipi ndugu yetu? Ndio. Ndio. Na wote wanaibu sana kwa ajili ya Torati.
Nao wameambiwa habari zako ya kwamba
Nao wameambia habari zako kwamba vipi Paulo?
unawafundisha Wayahudi wote wakao katika mataifa kumwacha Musa, wakiambia
Vipi kumwacha Musa? Ukiwaambia
wasitahiri watoto wao,
urudia, ukiwaambia wasifanye nini?
wasitahiri watoto wao,
Ukiwaambia wasifanye nini? Wasifanye nini? Wasifanye nini?
wasitahiri watoto wao.
Wasitahiri watoto. Kwa hiyo unaacha hiyo, umeelewa, umefahamu. Paulo ndiye alifundisha watu mpaka leo kuna baadhi ya Wakristo hawatahiri mpaka leo, hata wazungu. Paulo ni mnafiki. Yaani kwanza alipingana na Bwana Yesu 18:5 Matendo ya Mitume, soma.
18:5.
Inasemaje msomaji?
Inasema hivi katika 18:5, hata Sila na Timotheo,
Inasemaje? Inasemaje? Hata Sila anzia 5.
ndio hapo, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Hata Sila na Timotheo. Ndio. Ndio. Vipi? Akashuhudia Yesu kwamba Wayahudi kwamba Yesu ni Kristo. 6 inasemaje?
Walipopingamana naye
Walipopingamana naye na kwanza kumtukana Mungu,
na kumtukana Mungu, akaunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi tangu sasa, nitakwenda kwa watu wa mataifa.
akakumuta mavazi yake, akawaambia vipi? Ndio. Ndio. Je, Yesu aliamuru wanafunzi wake waende kwa mataifa? Yaani injili ya Yesu kuletwa Nakuru hii ni kosa la jinai, yani criminal case. Kwa nini? Mathayo 5:5. Injili ya Yesu kuletwa Nakuru hii ni criminal case, yani ni kosa la jinai. Soma msomaji.
Mathayo 5:5.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, heri wenye upole,
Inasemaje? Anyway, yani Mathayo 5:5.
si ndio hiyo?
Mathayo samani 10:5. Ulimi hauna mfupa, Waswahili wanasema. Soma inasemaje?
Mathayo 10:5. Hao ithna ashara,
Mathayo 10:5 ndio, endelea, 10:5 endelea.
inasema hao ithna ashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Hao ithnaashara safi katika njia ya mataifa msiende.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Lakini Paulo akajituma kwa mataifa, na Yesu alisema watu wasiende kwa mataifa. Yesu akafundisha, Paulo akafundisha kinyume cha Yesu. Na huyu Paulo kwa vile alifundisha kinyume cha Yesu, Wakorintho wa kwanza 1:25 inasemaje?
Wakorinto wa kwanza 8,
Inasemaje? 1:25
Wakorinto wa kwanza 1:25.
inasemaje?
Biblia inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza 1,
25
aya nimefika mahali hapo 1:25.
inasemaje msomaji wangu?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
Kwa sababu upumbavu wa Mungu,
una hekima zaidi ya wanadamu.
yaani Paulo kwanza anafundisha kwamba Mungu wa Biblia, Mungu wa Kristo ni mpumbavu. Nyinyi wa Kristo nyote wa Nakuru, Mungu wenu ni mpumbavu kulingana na Paulo.
Mungu wenu ni mpumbavu. Na huyu Paulo ambaye amefundisha hivyo akawafundisha jambo moja ambalo ni hatari. Wakorintho wa kwanza 10:25, soma.
Wakorintho wa kwanza 10:25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 10:25.
Wakorintho wa kwanza 10
25 sasa. Ile ilikuwa ni 1:25. Sasa 10:25 inasemaje?
inasema hivi katika 10:25 inasema kila kitu kiwezacho, kila kitu kiukwazacho sokoni, kiuzacho sokoni kuleni.
Inasemaje? Kila kitu kila kitu kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, hata nguruwe, hata paka, hata nyoka kuleni. Lakini Mungu anakataa.
Musa, huko na dakika 3. Uliza swali. Wacha kufanya saa hivi. Uliza swali, alafu ukijibu, tukikujibu na sisi tukuulize. Ujibu alafu ndio uende. Dakika 3 uliza.
Naam, nimeambiwa niulize swali. Swali nauliza ndani ya mada. Swali langu mimi Musa nauliza ndani ya mada. Manake nikienda kinyume cha mada nitakuwa nimehalifu sheria ya muhadhara. Swali langu ni katika Wakorintho wa kwanza 1:25. Soma msomaji.
1:25
Naam, kitabu cha Wakorintho 1:25.
inasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hikma zaidi ya wanadamu.
Ndio. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Sasa swali langu ni hapa. Je, Mungu wa Wakristo ama Mungu wa Biblia, kwa sababu tunajadili Paulo katika Biblia sana sana. Je, Mungu wa Biblia ni mpumbavu? Nijibiwe na Bwana Mwalimu Ndacha hapa. Ama hayo maneno aliyosema Paulo kulingana na 1:25 wa Korintho wa kwanza ni kweli au si kweli? Swali hilo lina vipengee viwili. Swali hilo lina vipengee viwili. Mungu wa Biblia ni mpumbavu au maneno hayo ama aya hiyo Paulo alitumia ni kweli au si kweli? Hivyo tu nijibiwe, mimi nirudi Salaga. Saa yangu ya kwenda kwa Wahindi imefikia.
Haya, kaa hapo nikujibu. Kwanza nilikwambia nyaraka za Paulo hamwezi elewa. Na hoja ikawa wasio na elimu badala waelewe wanalewa. Sasa wewe badala uelewe unalewa. Umetoa Wakorintho wa kwanza 1:25. Msomaji, hebu soma hapo 27.
Niko
Alichoka kufika hapo.
27 inasema hivi, bali Mungu aliyechagua mambo, inasema bali Mungu aliyechagua mambo,
Bali Mungu, soma vizuri. Soma vizuri.
bali Mungu aliyechagua mambo
Aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia.
mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima
Oh, kumbe Mungu si mpumbavu. Anachagua mambo
mapumbavu, wenye hikma.
ili aibishe nani? Kwa hiyo hiyo maneno ya Paulo ni kweli na Paulo ni mkweli. Wacha kukunja macho, sikukusilimisha. Akaja huyu Musa huyu ana maneno. Akaja akasema hapana. Huyu Paulo anasema ya kwamba injili iende kwa ulimwengu mzima na inatakikana iwe kwa Israeli. Hata Yesu alikuwa ashasema injili ihubiriwe ulimwengu wote, Marko 14:9.
14:9
Si Paulo alisema, ni Yesu.
inasema hivi katika 14:9 kitabu ni cha Marko.
Inasemaje? Inasemaje?
Amini nawaambia,
Amini nawaambia
kila uhubiriwapo Injili, ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote
kila kumbe injili inahubiriwa katika ulimwengu Yeye anasema ati ni Paulo alisema injili ihubiriwe ulimwengu.
wote, Wote.
Kumbe ni nani alisema?
Yesu.
Naye Paulo akamfuata nani?
Yesu.
Maana Paulo ni mtume wa nani?
Wa Yesu.
Shindwe. Unatakikana ubatizo mara moja. Na watu watapoteza watu wengi jamii. Hebu imagine hawa watu waende mahali hakuna walimu wa Wakristo, waende waweke mkutano. Si wanaweza kupoteza watu wengi sana hawa. Kusoma maandiko upside down, upside down, upside down, upside down. Hebu soma hiyo Qur'ani 3:78.
3:78.
Hiyo Qur'ani ndio haijatoka kwa Mungu. Sikia.
Inasema hivi katika 3:78 Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, aya yake ya 78 inasema, na miongoni mwao
Inasemaje? Na miongoni mwao
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
wanaopinda ndimi zao.
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Twende. Wala hiyo kitabu si cha Mwenyezi Mungu.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema nini?
Haya Qur'ani
Haya gani? Haya yametoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Maliza. Na kumbe haya hayakutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Alafu nasema ni Paulo.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na hali wanajua.
Mnajua hiyo Qur'ani si ya Mungu. Sasa ile kitu ambayo nataka Musa ukuje uniambie ni ya kwamba Qur'ani ishatangaza Paulo. Wewe umeshindwa kutetea. Mimi swali yako nimekujibu, naomba mimi nikuulize swali. Msomaji, sikiliza swali yangu sasa.
Naam.
Qur'ani 36:14.
36.
14. Musa, sikia swali. Nataki ukuje useme oh oh oh, unijibu. Kama unajibu unyamaze. Useme sijui.
Hii inasema hivi katika 36:14 Qur'ani inasema hivi aya yake ya 14, na tulipowapelekea wajumbe wawili
Inasemaje? 14 Qur'ani, soma. Hey, tuliwapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha.
wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa wajumbe watatu.
Hey, kumbe kuna mahali kulituma wajumbe wangapi?
Wawili, ndiyo,
Wakakataliwa, alafu akaongezewa mwingine, wakawa wangapi?
mwingine watatu.
Watatu. Sasa naomba unipe Qur'ani tafsiri ya Baruani kwa hiyo aya hapo chini, hiyo fafanuzi yake hapo chini. Huo mji kwa mujibu wa Baruani anasema ni mji unaitwa Antiokia. Hebu soma tusikie
Inasema hivi, baadhi ya wafasiri wanasema mji huo Antiokia,
hapo chini. Baadhi ya wafasiri ulikuwa ni Antiokia. Sawa?
ndiyo.
Kwa mujibu wa Qur'ani mji huo ulikuwa ni Antiokia. Waliotumwa huko, piga Ibn Kathir.
Ibn Kathir Musunebeba inasema hivi katika Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir inasema innaha madinatu Antiokia.
Inasemaje? Aha. Kumbe hata Ibn Kathir amesema mji ulikuwa nani?
Antiokia.
Aendelea.
Inasema kanu ismu rusulina, na jina ya mitume ilikuwa al-awwal Shamuun wa Yohana, wa kwanza alikuwa anaitwa Barnaba, na wa pili alikuwa ni Agabo, wa ismu Salisu, na jina ya watatu Paulus.
Kumbe watatu walikuwa naitwaje?
Paulus.
Kwa mujibu wa Qur'ani mji huo ni Antiokia. Kwa mujibu wa Qur'ani wale waliotumwa Paulo yuko ndani. Swali sasa wewe kwako Musa, huo mji ni mji gani na hawa mitume ni akina nani? Kuja. Kuja. Sijauliza Biblia mimi. Sikuja kutoa Biblia hapo. Nikuuliza kwa mujibu wa Qur'an. Ndio hapo. Huo mji ni upi na hao mitume ni akina nani? Kama hujui useme hujui. Kama unajua utoe mji na utoe hao mitume wa Allah. Dakika 5.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, anataka jibu lipatikane kwenye Qur'ani.
Lakini yeye anaiamini Biblia. Huyu hawa watatu waliotumwa katika mji fulani huo, yaani walitumwa katika mji, anataka kujua ni mji gani walitumwa. Walitumwa katika mji wa Antiokia. Ni kweli, siwezi pinga. Na walienda walitumwa wafundishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu, japo mmoja wao ni kama vile Yesu akafundisha katika Biblia. Hebu nisaidie na Yohana 6:70. Manake mpaka uelewe Biblia. Nisaidie na Yohana 6:70. Soma. Walitumwa katika mji wa Antiokia, lakini mmoja wao ni mtatabu sana. Huyo Paulo. Soma.
6:70
6:70 Yohana, John chapter 6 verse 70.
inasema hivi katika aya yake ya 70, Yesu akawaambia, je, mimi sikuwachagua nyinyi 12,
Inasemaje? Yesu akamwambia vipi? Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara? Thenashara ni 12, ndiyo?
na umoja wenu ni shetani?
Na mmoja wenu ni shetani. Yaani mmoja wanafunzi wa Yesu alikuwa ni shetani kwanza original. Sasa Yesu, yani hao manabii walipotumwa katika mji wa Antiokia, yani hao Barnabas na Paulo, kama vile Qur'ani ya tafsiri ya Ibn Kathir inaposema, huyo Paulo alikuwa ni mmoja wao, ni mnafiki. Kwa nini? Biblia Implemento, Matendo ya Mitume 11:25, fafanuzi yake chini, soma
11:20
11. Yani Muislamu akishika mic, yani si makalas ama nini tena jameni? Shida gani Muislamu akishika tu mic? Ai.
11:25
Teremka kwenye fafanuzi yake chini.
inasema hivi, Wakristo
Yani 10 na soma aya alafu uangalie fafanuzi yake chini.
21:15 ikawa
11:25 Matendo ya Mitume, soma aya alafu chini hapo.
aya inasema hivi, ikawa nilipoanza kunena
Matendo ya Mitume 11:25.
11:25
Ndio.
inasema hivi 25, kisha akatoka akaenda Tarso.
Ndio sababu nakupenda wewe ulikuwa ndugu yangu, wewe huwezi kunitenga na aya, si kama tornado. Wewe unanisomea vizuri kwa sababu unajua baadaye utarudi inshallah. Unajua hapo ni kupumzika tu.
Utasubiri sana,
Inshallah, sema tuseme inshallah.
utasubiri sana.
Mimi niliogopa tu ya fimbo ya madrasa, sikusoma Kiarabu sana kama wewe, lakini wewe ulivumilia fimbo ya madrasa.
Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso
Soma. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa, wakafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza.
Ndio. Ndio. Wanafunzi waliitwa Wakristo, wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo hapo. Sasa je, jina Kristo ni nini? Manake Paulo alikuwa miongoni mwa mitume waliotumwa kule Antiokia kulingana na Qur'ani. Mimi naitetea Qur'ani, sipingi Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na siku moja tutafanya mada, je, Qur'ani na Biblia kipi ama gani kitabu cha Mungu? Hapa kwenye meza, haina shida. Sawa. Sasa Kristo maana yake nini kulingana na fafanuzi yake hapo chini? Nataka kwenda salga kabla sijaenda.
11:26 maelezo.
Maelezo yake Kristo maana yake ni nini hapo?
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Maana yake ni wafuasi wa Kristo. Safi.
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza ni jina la kupanga. Katika Kiswahili mufti cha kina Wala bin Wala, neno la kupanga huitwa msimbo ama yani jina ambalo mtu amepanga tu, yani si jina lake kamili. Endelea.
waliotumia wapagani wa Antiokia
Ama likabu, Kiswahili cha kule Dar es Salaam, likabu. Endelea.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu waliitwa mapagani. Wewe bado ni pagani. Vipi umetanga? Vipi bwana Paulo, wewe ni pagan, maana yake ni kafiri. Kwa nini Paulo? Yani kwa nini wewe ni pagan? Mada yangu muda wangu umeisha, ama mada imeisha jamani. Wewe ndacha. Kubali Uislamu. Uislamu ndio dini kweli, dini ya kweli.
Haya, amesema Paulo ni mnafiki. Hebu nipe Qurani 63:1.
63
Moja.
inasema hivi,
Inasemaje? Lakini amekubali Paulo alikuwako katika wale watu watatu na bado alikuwa ametumwa Antiokia. Sasa akatoa 670 akasema mmoja wa wanafunzi wa Yesu ni shetani. Sijui iliingianaje na Paulo. Ama huyo alikuwa Paulo huyu? Huyo alikuwa Yuda atakaye msaliti Yesu, si Paulo.
inasema
Ehe.
wanapokujia wanafiki
Wanapokujia wanafiki
husema tunashuhudia ya kuwa yakini wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wanafiki wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Kuna mahali Paulo amewahi kusema, akichukua mzigo. Kuna mahali Paulo amewahi kusema Muhammad ni mtume wa Mungu?
Hakuna.
Lakini Musa Kwa hivyo Musa ndiye nani?
anasema. Munafiki.
Sasa kwa nini unaita Paulo mnafiki na ni wewe? Mada ya kesho, mpango wa Mungu wa ndoa, mke mmoja ama wake wengi. Mpango wa Mungu wa ndoa, mke mmoja au ama wake wengi. Enda ujipange, tukutane kesho. Maana kila wakati mkiomba hapa mkiwa na Abubakari mnasema ati niongezewe mke wa kwanza, wa pili, wa nne. Kuja kesho. Kuja kesho. Haya. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba muda wetu umekwisha, wacha tuweze kuomba alafu tuweze kumalizia. Ndugu yangu Eliasi, kuja hapa uweze kufunga mkutano kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu aishiye juu mbinguni, tunakushukuru masaa haya, tunakushukuru kwa neno lako ambalo limekuwa linazungumziwa hapa. Tunaombea ndugu zetu Waislamu ambao wamekuwa hapa wakitetea dini ya uongo waweze kukubali ukweli na ukweli uwaweke uhuru, na kuomba kwa masaa ambayo yatakayokuja uweze kuwa pamoja nasi na hadi milele. Tunaomba uwepo wako na Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza. Kuwa nasi tangu sasa na hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba hadi na kuamini. Amen.